Kisukari vikiendelea kuongezeka, Wakenya wamehimizwa kukumbatia lishe bora na mazoezi kama njia moja ya kukabili kero ya ugonjwa huo nchini. Kauli hiyo imejiri katika hafla ya matembezi ya umbali wa kilomita 5 iliyofanyika katika uga wa Arboretum, kaunti ya Nairobi, na kuwaleta pamoja watu wengi wakiwemo wanaougua ugonjwa huo kuangazia mbinu ya kudhibiti ugonjwa huo. Wakati huo huo, usimamizi wa vituo vya afya vya Avenue ulitoa huduma za vipimo vya kisukari bila malipo kwa walioshiriki hafla hiyo. Usimamizi wa hospitali hiyo umesema unapania kufanya hamasa hiyo kila mwaka ili kuwafikia Wakenya wengi.
We created a program with Dr. Said and his team and came up with a program called Live Good. Now, for 9 months when we tested this, patients who are suffering from diabetes 2 and also hypertension, a lot of them reduced their medication in the use of the medication, and some of them even reversed diabetes 2. And the incentive of us keeping this program alive is attrition rate. We want to keep this program running for long and for many people to benefit.
Once we enroll the patients into the program, we make sure that our patients are able to manage their care in order to make sure they do not get complications. Within 1 year, we expect our patients will have reduced their weight. We'll also want to reduce the pill burden by the end of 1 year, so that the patients can actually see the value of being in the program. Yeah? As we were walking along, we had our clients interacting with each other and of course talking about what it means by living good, which is exercising. And exercising, it means you don't have to run. Walking is as good as running.
Ninge advise our young generation, manake ndio wanakula hizi chakula ambazo tunakanywa kila siku, waache waone ni vizuri kwenda kupimwa at that early stage, ndio hata kama ni kidogo inajaribu kuanza wanaweza simamisha, or they can start using medication.
Tuangazie taarifa nyingine.